Mimi naitwa Isack Patrick Kikoti, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Iringa mjini. Sisi kama Umoja wa Vijana wilaya ya Iringa mjini tunaunga mkono tamko la mwenyekiti wetu wa UVCCM Taifa ndugu Mohammed Kawaida juu ya kuitaka serikali hususan Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia kuweza kuudhibiti mtandao ule wa X ambao zamani ulikuwa ukifahamika kama mtandao wa Twitter. Ndugu zangu, kuna jambo ambalo limetokea sio zuri, ambalo tuna kila jukumu la kuweza kupaza sauti zetu na kuweza kueleza namna ya athari za ule mtandao. Mtandao huu zamani ulikuwa ukifahamika kama Twitter, lakini kwa sasa unafahamika kama X. Umeruhusu kuchapisha video za ngono, picha za utupu kwenye mtandao huo. Hivyo basi, jambo hili hupelekea kuleta mmong'onyoko wa maadili, lakini jambo hili pia hupelekea kuleta athari kwa jamii yetu. Tunafahamu watu wote namna ya mambo haya yalivyo. Hapo zamani unaposikia neno X kuna kitu kina kliki kichwani kwako. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wameanza kutuletea taratibu taratibu baadhi ya vitu ili lionekane kwamba jambo hilo ni halali, ili lionekane jambo hilo kama liko sawa. Nataka niwaambieni leo hii, kama tukiweza kuona mtandao ule ni jambo la kawaida, ipo siku tutaletewa mambo ya ajabu zaidi. Hivyo basi, sisi kama Umoja wa Vijana wa wilaya Iringa mjini tunaiomba serikali yetu sikivu na tunamtaka waziri wetu mwenye dhamana aone umuhimu wa kuweza kuudhibiti mtandao ule. Tunacho kizazi kinakuja, lakini tuna watoto wetu wanakuja. Endapo wataweza kuangalia au kukutana na hizo picha, tutatengeneza taifa ambalo haliko sawa. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zanguni, kwa namna hii wote tuweze kupaza sauti na tuseme hatuwezi kushiriki katika jambo hili. Nimeona nimepita pita kwenye mitandao mikubwa, vyombo vya habari vikubwa na vingi vya ndani na nje ya nchi ya Tanzania vimeweza kuripoti jambo hili, ikiwemo Al Jazeera, wakiwemo USA Daily. Nimeona wengi wameweza kuripoti hilo swala na wote wakiweza kushangazwa. Sasa na sisi tuone umuhimu wa kupaza sauti juu ya jambo hili, kuondokana nalo. Leo hii tunaletewa hili, linaanza kumong'onyoka maadili yetu, lakini kuna kesho na kesho kutwa. Leo kama tumeletewa hili na tumelipokea, tunaona ni jambo la kawaida, ni jambo jepesi, watakuja kuathirika watoto wako. Kama utaathirika, watakuja kuathirika familia yako. Kama utaathirika, watakuja kuathirika ndugu zako kabisa. Kwa hiyo niwaombe tuone umuhimu wa kuweza kupinga vikali jambo hili na tuweze kuiomba serikali iweze kudhibiti mara moja mtandao huu. Uwezo upo wa kuweza kudhibiti na nia ipo, kwa sababu maudhui inayoleta ndani ya taifa letu haistahili. Na sasa hivi tunafahamu nguvu ya mitandao ya kijamii. Watoto wetu wanashika simu kila mara. Vijana wetu wanashika simu kila mara. Wao ndio wana focus kwenye haya mambo. Haya, hawa wameruhusu kuchapisha video hizo za utupu, video hizo za ngono. Unategemea tutakuwa na kizazi cha namna gani? Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, ndugu waandishi wa habari, tumeitana leo hii kwa ajili ya kuweza kukemea vikali swala hili. Licha ya mambo mengi ambayo tutazungumza, lakini hili naomba tulichukulie msisitizo muhimu sana. Kama umoja wa vijana hatupo tayari na tutapaza sauti zetu kueleza. Tunaomba serikali iweze kudhibiti jambo hili. Wito wangu kwa vijana wenzangu kwamba tuone umuhimu wa kuachana kabisa na huu mtandao. Kuna neno kubwa sana limezagaa siku hizi. Utasikia connection, utasikia nini nini. Wito ninaotoa mimi kwa vijana wangu, tuone tuupuuze mtandao huu. Lakini licha ya kuupuuza mtandao huu, tusiutumie mtandao huu, kwa sababu athari kubwa inakuja. Na jambo lolote ili uweze kuathirika vizuri, unaanza kuathirikia kichwani. Athari kubwa inaanza kuathirikia kichwani. Kwa hiyo niombe kama ambavyo tumefanya katika mitandao mingine na serikali yetu sikivu, basi hata huu pia niombe wito kwa vijana wangu waache mambo ya kushabikia masuala ya connection, waache mambo ya kushabikia masuala yasiyofaa. Tuelewe kwamba tunaenda sehemu ambayo sio salama, na tufahamu au tuelewe Kwamba jambo hili tunaweza ukalichukulia tu kwa wepesi wepesi. Hii ni vita, na vita hii sio vita ya namna hiyo ambayo watu wanafikiria. Mtu yote anapotaka kuwina, anataka kuwawini watu akili zao. Wewe utalemaa kama tulivyolemaa, utalemaa kwenye simu, utalemaa kwenye huo mtandao wa ajabu. Ukilemaa kwenye mtandao wa ajabu, utazalisha saa ngapi? Ukilemaa kwenye mtandao wa ajabu, utaweza kufikiria kutafuta pesa saa ngapi? Lakini utaweza kuona namna gani unaweza kupata hizo pesa? Tayari akili yako, mindset yako yote imedumaa na inafikiria vitu hivyo ambavyo havifai. Lakini niombe serikali pia, ipo mitandao mingine ambayo ina uwezo wa kuweza kuchapisha picha hizi za ngono au picha hizi za utupu. Naomba serikali iweze kuzifungia. Hii sio mila na tamaduni za Kitanzania. Hii sio mila na tamaduni za Kiafrika. Kwa hiyo niombe tupaze sauti kwa pamoja juu ya swala hili la mtandao wa X ambao zamani ulikuwa unafahamika kama Twitter. Asante sana.